Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here we usually talk about construction related issues. Na huyu hapa ni Ken, niko hapa kwa ajili ya kuwafundisha na kuwapa mambo kuhusu ujenzi. So leo nataka tena niwashukuru sana kwa ile support ambayo mnanipea kwa kuendelea kuwatch, kulike, kusubscribe na kushare. Hivyo mnanipa support ya kutosha. So niko bado Kakamega, nimeamka ni asubuhi na nataka niwape video ya hii nyumba asubuhi kama bado my team wanajipanga wakunywe chai ili kusikuwe na ile commotion, muweze kusikia ile mambo inaendelea na muelewe kwamba ile mambo nawafunza na yale mambo nataka kuwaonyesha kuhusu hii nyumba. So hapa Kakamega tunajaribu kuenda with the high speed kwa sababu unafaa tuingie mahali pengine, na pia client pia lazima tummalizie on time ili tumwezeshe pia kufanya mambo yake. So tuko hapa leo ni day 2, nataka kuonyesha progress so far imefika. So day 2 hapa Kakamega tunaendelea vizuri, everybody is cooperating, tunasonga vizuri. Material ilikuwepo, tulipewa heap ya mbao. Now it's just me and my team to deliver. Sisi si watu wa promise kwamba tutatenga. Sisi si hao. Our work is just doing the work and you see the yale matokeo after tumemaliza. So this house leo nataka niwafundishe what we call a roof pitch, how to design a roof pitch, because normally nawaambia tu ni high roof. I want you to know how high roofs comes about. Initially, leo niko shule. Initially, the roof of a house was designed by the width of the house. That is according to the lessons we got from school. Wakati tulikuwa tunajifunza mambo ya ufundi, we were taught that the king post, hii nguzo kuu, hii ambayo huwa iko katikati hapa. We go inside because some of you nilikuwa nimewapea the house tour. So let me now teach you how to design, how I normally design the roof pitch. So the king post is this middle. Hii mbao inasimama katikati hii, na pia nitaenda juu naonyeshe kwa juu. Hii ambayo inaenda mpaka juu pale mahali ile kofia ya juu kabisa ya nyumba inalalia. That's what we call the king post. How that one is that how the pitch of the house is determined. Hiyo si mawazo ya mtu, hiyo inatokana na size ya nyumba. You can't discuss a king post. A king post is determined by the width of the house. So how was it initially? From hii distance kwa veranda pale kwa ile pillar mpaka kwa hii. This is the width of this room, this veranda. This is the width. The length is the other side. Now the length inatoka kwa hii veranda inaenda mpaka huko kwa dining. So every corner on the house you try to make it a rectangle. That's why nikikuja kwako ukinipea hiyo plan utaona nitaichora kwa karatasi na and I try to do my roofings to get what I want. So the king post, hiyo nguzo kuu, is determined by the width of the house. How? In school we were taught that you take the width of the house and you divide it by 4 or you multiply it by a quarter. What you get is the king post of the house. That's why hiyo ni mafunzo na nyumba zile tulijengewa. That's the lessons we learned. Na hizo nyumba tulikuwa tunajenga by that time, unaona huwa zimelala kidogo because that is a king post is a quarter of the width. Now, for instance, kama hapa imekuwa ni 20 feet, now that king post becomes 5 feet. That's a quarter of 20. How do we came about with the high roof? The high roof came about due to the new technology, new building issues. As you know, the State House of Kenya, Was built na wazungu na ilijengwa na hiyo a half, hiyo a quarter width. Hata juzi the current president ameamua kubomoa hiyo roof, kuitengeneza now to make it modern, because hiyo kitu imekuwa ya kitambo sana. So we changed, so we came to the new modern issues, modern building materials, modern building standards, modern building designs, which cannot accommodate that a quarter of the width. So we decided that we are now going with more than a quarter of the width, which becomes a high roof. When building a high roof now, high roof, we design that king post by a quarter of the width. After we have finished taking a quarter of the width, we now, as a fundi, as an expert, I decide what to add on that house comparing the mabatis I want to use. So for instance, like this one, I'll be using the versatile one. The width of this house here, the larger rectangle now becomes the main roof. So the width of this house here was 34 feet. Acha tuongee kwa feet, not 34, 32 feet. So you multiply that 34 and you divide it by a quarter, and you get it is 34. Half of 34 is 6, 30, it is 32. Half of 32 is 16. Now the half of 16 is 8, and the king post was supposed to be 8 by, if we go the prior teachings. But now, unaangalia you want to become a high roof. So you get that 8, and now you get a half of that 8, which is 4. You add on it to make it a high roof. So a high roof inakuwa ni si quarter na si half, si quarter na si half. Now it becomes a 1/3 of the width. So hiyo ndio inaleta high roof. High roof tunaidetermine na type of mabati you want to use. Also hizo zina kona kipaumbele. One, kama ni gloss finish, gloss finish mabatis are very slippery, and because the person who is going to do these domestic houses, we don't use the other building apparatus, we just do it manually. Hiyo mabati inafaa usimamie. So if it is the gloss finish, gloss finish ni zile mabati zimeteleza teleza, they are somehow slippery. Again, we tunarudisha chini kidogo from that, badala ingekuwa 12, now inakuwa ni 11. Hiyo yote ni siri ya ufundi, ni mambo ambayo tunayaangalia. So when doing that, tuna make sure we straighten the timbers for these roofing designs to give you the good results you desire. We straighten the timbers because of the new technology. Some people came about because building ilishapanda, the desire to build ilipanda, the urge to build everybody alikuwa nayo. Now miti zikawa zinaisha. So hao watu wa forest wakafikiria wafanye nini? Wakakuja na mbegu ingine ya blue gum ambapo huwa tunaiita South Africa. It was imported from South Africa. Inamea haraka lakini inajikunja sana. So that type of tree which ambayo ilikuja ili isaidie kwa kukidhi mahitaji ya mbao kwa kazi yake. Haikuletwa ati ni ililetwa kwa sababu ujenzi ilikuwa inapanda na miti yetu ile ya kiasili ilikuwa ina grow haraka polepole, so wakaleta hiyo igrow haraka ili ikidhi mahitaji ya mbao, so that our yards zikuwe na mbao, sio our country tena kuimport timber. So hiyo mbao ina grow haraka, but its challenge ukipasua inajikunja jikunja. So hiyo tuna straighten ili iweze kutupea good results, tuweke kwa hii nyumba, alafu tufanye kila kitu ikuwe sawa. So mimi kama Ken nikija kwako nipate nyumba yako ilishajengwa, kuna vitu na consider ili before nianze kufanya roofing. Before nikuje in a way, in a conclusion nikwambie kwamba hii nyumba huyu fundi alijenga vizuri, kuna vitu naziangalia which are technical. The technical things makes me be sure that that roof will reach the standard I desire, because Me, I know somebody might come to challenge me here technically. I have to make sure that I have that knowledge to tell him hii imetokana na hii na hii imetokana. I won't be defending myself, but I'll be telling the truth. So when building, when I come here, there are something ambayo huwa wana consider sana kwa nyumba ya permanent from down, ambayo inaenda kuaffect mpaka roofing. Hiyo kitu inaitwa diagonal. If this house is not, haijapimwa, haijakaa diagonally straight, hiyo ita affect mpaka mabati. Lakini vitu zingine kama hii ukuta ati imebend, ukuta mawe hazijasimama straight, hiyo haiwezi affect the roof. So what affects the roof, the reason why you need a good mason fundi or you need a partnership between your roofing and the person who builds that house from down ni diagonal settings. This house ikiwa na hizi kona ina accommodate different roofs. So ukiangalia kama hii nyumba like the one which was on the Narok project, hizi kona niliwaambia ziko huku kando, they bring about different roofs. We have small roofings and these roofs, wakati tunagonga mabati, for instance, wacha tujaribu kuongelea from this angle. Hii veranda hii iko na roof yake hii, na pale juu unaona ile ambayo imepita, that is a different roof. Now we want mabati ikitoka hapa kwa veranda hapa juu ikienda hivi straight juu. Ukiangalia mabati iko kwa ile roof ingine pale, they have to be straight straight, and the lines from here kwa hii veranda na kwa ile nyumba ingine, they have just to run parallel. Vile zinaenda juu zikuwe straight, na kama diagonal ya house haikukuwa imechukuliwa vizuri, you will get mabati za hii veranda zinakaa vile diagonal, maybe zinakaa hivi na ile zingine zinakaa hivi. Hiyo ini affect inaletwa na diagonal. I think nikipata mahali nyumba imejengwa hivyo, kuna mahali niliona kuna mahali nilijenga nyumba vibaya ikatoka vibaya hivyo kwa sababu ya diagonal, and I'll show you. So mimi Ken, nikipata diagonal haijaingia, kuna something I'll do which are technical wise. Let's say hii nyumba imefika kwa hii veranda hapa, nikipata diagonal haitaingia, nitavuta hii wall plate somewhere mpaka hapa nje. So ukifika kwa nyumba yako upate na I'm giving it a roof outside the wall, know that I'm trying to straighten it to make sure that you get better result. How is diagonal found on the house? Diagonal ni, I think somebody should come here anishikie kamera niwaonyeshe demo ya diagonal, or can I do it myself? Let me try. Jamaa analala ama anafanya nini? So a diagonal, kuna vitu tulikuwa nazo wakati tulikuwa shule hatukujua. In the geometrical set we have that triangle, the right angled triangle. Hiyo ni ya kutupea a diagonal. This is how diagonal is found. One, you can take a measurement of the four sides. Once you've taken the four sides, then you measure, making sure the every kutoka kwa ile kona ya juu, you can take a four, you can build a square like this. I think this is not the best demo. Wacha niite mtu anisaidie hii demo. Inapimwa wakati nyumba inapimwa chini. Diagonal ni ku make sure, let's assume now our house, the whole house before ijengwe iende juu ni hii sitting room. So ikiwa ni hii sitting room, diagonal ni ku make sure kwamba the distance from that corner towards this corner, kwa mfano, let's say the distance from that corner to this corner should be same as distance from this corner to the other corner. Hiyo ina affect the roofing on top. Hii ikijisqueeze hivi, isipokuwa straight, isipokuwa kwamba imenyooka, Mabati pia hayatanyooka kwa roof. Roof pia italala vile hii nyumba imelala. So you need a qualified fundi, mason fundi, to give you these results. So how do we come about with the diagonal? Today I want to go take you back to school to show you something we call Pythagoras theory. This is what you are taught and this is what is practical. This is what normally happens. So you measure, you take a number which is divisible by itself. Kwa mfano, unachukua this side, unachukua 3 feet. 3 feet ndio hii. Unaweka mark, unachukua on the other side, unachukua a number also which is divisible by itself. Unachukua 4 feet hapa. Now, hiyo sasa ni wakati unapima nyumba. So you get 4 multiplied by itself, unapata ni 16, and the other side 3, when you multiply 3 by itself unapata ni 9. So you get that 16 plus 9 unapata ni 25, and we need to get this 25, we divide it by itself. Like for instance, we get the square root of 25 inakuwa ni 5. So inakuja hivi, hapa inakuwa ni 4, pale ni 3, and from 3 to where you have taken that 4 inakuwa ni 5 feet. That one gives you a right angled triangle. Now when you put it on this corner a right angled triangle, unapata hii iko inaingia. Now that house, it has its diagonal. Kuna ile square, the square thing we usually use, we call it a tri-square, which we normally use kwa mambo yetu hii ya ujenzi. Huwa inawekwa kwa kila kona ya nyumba to make sure the house is very straight. Now, ikiwa diagonal imeingiana vizuri, kila kitu huku juu kitaingia vizuri. So make sure by starting building your house, you have an expert on the ground who will make sure that everything runs correct to give you good measurements. Hata kama plot yako imejikunja, kuna vile hiyo foot inatengenezwa, kama inajengwa, nyumba inajengwa kama imecurve, but it is a straight curved house, ambapo itakupea matokeo mema na kila kitu itakuwa sawa. Vile huwa nawaambia, your roof ndio kichwa ya nyumba. You have to make sure you have a better roof because kila mtu akija huwa anaangalia kichwa. So we make sure tunaendelea vizuri na hii project ya Kakamega sasa iko sawa. So here tunaendelea na hii mambo, it is day 2, and I came about with my team. Hapa tulikuja watu, tuko watu 7. We want to take this with the highest speed because there is someone somewhere waiting for us tuje tukufanyie kazi. So when building these houses, kuna hizi kona tunaweka, ukiangalia saa hii unaona ni kitu tu haieleweki, but tunatumia string, ile kamba, we put it on the house to make sure everything is straight, kila kitu imenyooka, ndio maana we are where we are. So right now nimekuja juu ili tuweze kuona pia vile haya mambo huku juu huwa yanafanana. This is a skill. Building is a skill na inataka uwe na ujuzi. That's why we are empowering these young men wenye tunafanya nao, telling them, because mimi siwezi jenga from Busia to Nairobi to Mandera to Mombasa, all the houses I can't. Na that's why we empower those who are around us to make sure they can do a nice work, because fundi ni mtu mzuri, ako na moyo safi. Some of us unaona tunajenga nyumba kama hii yenye hata sisi wenyewe hatuna na tunajivunia. So sisi ni watu tumeokoka, na ukisiona hiyo Mathayo inasema heri wenye moyo safi, maana wao wataenda mbinguni. So fundi lazima uwe na moyo safi. You build something yenye hata si yako na unajivunia, unatembea ukijisifia, yani unaona tu vile umefanya vizuri, and you do it from your heart. Lazima ukuwe na a pure heart to do this job because hizi material, they are monies, Mwenyewe ametumia money na amekutrust na hii vitu na unamtengenezea nyumba mzuri. Like me, Ken, I built this house. These materials I'm going to use, they are costing almost half a million, na ninazitumia vizuri mpaka client akikuja kwa nyumba akitembea ndani haoni hata leakage. I usually feel proud and feel good wakati mnanipigia na niambia, "Ken, nimekuona uko mahali, you are doing very good, my brother, God bless you, ulinifanyia kazi mzuri." Yani nalala tu nikijisikia vizuri, I just feel blessed. Kiona niko na afya mzuri, I just know it is because of you and because the pure heart I'm doing. So when nikitoka kwako, I usually advise, enda ujikinge kwa hiyo nyumba. Sitaki ati mimi nikuambie, I tell you, enda kwa hiyo nyumba ujikinge yourself. When it rains daytime, ama if you have a free time, jaribu kujikinga kwa hiyo nyumba wewe mwenyewe. Mimi nafanyiwa interview na mvua, eh? I usually do what I know it's perfect and I have that courage to tell you, jikinge kwa hiyo nyumba uone kwamba mvua nayo itasema nini, because naweza jigamba kwa mdomo na mvua nayo inakuja na vitendo. So when building, mimi what I could advise you, mimi ukikuja kunitafuta on my own, mimi Ken, I give you a priority. Come looking for me, I'll give you a priority. I'll make sure I do your job for your trust in me. It will make me give you the return kwa ile kazi nitakufanyia, and you'll be happy of that. I'm doing what I know. I know it's theory and I know it's practical. I've been in this field for those years, so ninajua theory ya ujenzi na practical ya ujenzi. So practical is here, the theory is the other knowledge I've been pumping into you some minutes ago. So I doing what I know. So hii hapa ndio king post. When we are aligning these timbers, we align them in a way that wakati nyumba itakuwa inawekewa ceiling, wakati nyumba itakuwa inawekewa ile ceiling, inapata support ya kutosha hapa juu, kwamba hizo mbao zitashikwa kwa hizi in a way that your electrician atakuwa hatakuwa na hard time kufanya kazi hapa juu. The plumber, whereby kuna hizo pipe za maji zingine zitapita huku juu kuzipeleka kwa shower. Na hata kitambo, si nimewaambia mambo inabadilika. Kitambo tanks zilikuwa zinawekwa ndani ya roof. Nowadays some of you have changed, you just erect a water tower outside na mnaweka tank juu. So kitambo some water tanks zilikuwa zinawekwa kwa inside the walls hapa juu kwa roofing, alafu zilikuwa zinatolea maji zikienda hapo, but due to the new technology hizo roof, hizo ceilings za gypsum zinakuwa very much expensive, na pia hizo maji zina tanki inaweza leak, maji shikane na waya, waya ilete shida, nyumba yako ichomeke. Some of you decided kwamba tanki zinawekwa hiyo. Hiyo yote ni change of mind. So when you get a fundi, get a fundi with a mind of ready to change. Like me, nilianza hii kazi in the analog era. I think it was in, yes, it was in the analog era, and now I'm doing it in the digital era. So mimi niko hapo katikati. So ukijenga nyumba hivi, I can't criticize. I know why you are building it like that, because that's what was there. So that kila mtu, that's why unasikia Waswahili wanasema wimbo mbaya hauimbiwi mtoto. So what somebody was taught akianza hii kazi ndio yeye anafikiria. I usually feel that challenge when a certain fundi comes on you, anakuambia, "Engineer, nipe kibarua." Now when you tell him come on site, mnaenda na yeye kwa site, unaona what he's doing is very much different from what you want. But you don't criticize. Unamlecture polepole, you make him feel one of the team. You just console him. Yani ile unamfundisha tu polepole, unamwambia hii mambo inaenda hivi, na pia anashika, mnaenda raha. So anybody with a mind willing to learn anaweza learn haya mambo mapya na akafanya kazi mpya vizuri. So the problem why tunachukuliwa coming some distances is that Hao watu wenye wako hapo wenye wanajenga hawaja embrace that change. Kuna mafundi wa mason tunawapata kwa ground, alafu we decide that this house it needs to be given another course higher, tunaanza kusumbuana. Now he makes client yaone kwamba huyu fundi ya mtu ameleta anasumbua. Si ati anasumbua, yeye penye amefikia hapo ndio penye akili yake ya ufundi iko. Na wewe unaleta modern challenge hapo, so lazima ukuwe na lugha ya kumweleza. You tell him about the chandelier light, you tell him about everything, ndiye akuelewe, ndiye akubali kuongeza hapo another course na hiyo nyumba ijengwe ifikie a modern height. So my people, thank you all for being with Ken, na hii Kakamega project inaendelea na I'll be giving you more updates, but I hope it will be a successful. Thank you all for staying with Ken.